Ili mtu aelewe kwa nini tumefanya maonyesho haya. Duniani tunalo shirikisho la wafugaji na wadau mbalimbali wa mazao ya nyuki, inaitwa Apimondia. Okay. Sasa shirikisho hilo, bahati nzuri viongozi wake, rais wao kwenye hiyo Apimondia, na tunao kwa bara la Afrika tuna kiongozi wetu mmoja. Wote wawili bahati nzuri tunao leo. Sasa swali linakuja, kwa nini wamelazimika kuja huku? Ni kwa sababu moja muhimu sana. Hii mikutano hiyo ya kimataifa ambayo inatokana na shirikisho hilo inafanyika, lakini kwa utaratibu mahususi kabisa. Nchi inayotaka kuwa ndio mwenye zamu kwa mwaka unaofuata ambao umepangwa, lazima mshindane. Kwa hiyo sisi tulishindanishwa na nchi nyingi tu. Bahati nzuri tukajitokeza sehemu ya washindi wazuri, wakatuchuja, tukabaki nchi hizi mbili, Tanzania na Emirates Dubai. Ndio wakaenda sasa kutupiga sasa tuone nani kati ya Emirates na sisi. Bahati nzuri tukaibuka kidedea. Sasa kuibuka kidedea ndio sasa tunajiandaa 2027 mwezi wa 9 ndio tunategemea kuwa na tukio hilo, na tunafanyia Arusha Njiro. Sasa serikali pamoja na wadau tukaona tusiende kichwa kichwa tu hivi, tuanze kujiandaa, tuanze kujipima ili tufike 2027. Huyu mama hapa amekuja tayari, tumeona ona vitu vyake. Kwa hiyo tunapopita pita baadaye tunamwambia hapana, packaging yako sio nzuri, jaribu kuifanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ili 2027 atakapokuja na asali ile kwenye tukio hilo kubwa, atakuta sasa watu wametoka dunia nzima. Tuna mataifa zaidi ya 100 ambayo yatashiriki. Watu wenyewe tunaowategemea kwenye mkutano lile ni zaidi ya 6,000. Sasa wakitembea kwenye mabanda yale, lazima tuone sasa wanavutika kiasi gani. Kwanza ni namna ulivyofungasha. Kiingereza mnaita ni packaging, eh? Packaging.
The best packaging.
Kwa hiyo kako vizuri sana. Lakini kingine kikubwa kizuri sana ni hii breakdown ya virutubisho vilivyomo kwenye asali.
So,
Hii safi sana na umefanya vizuri sasa katika kuitengeneza, ukaja ukaongeza ni honey, lakini ndani unakuta umewekea na cloves kidogo.
so
Alafu na nini ile nyingine cinnamon kwenye cinnamon, ginger nini.
cinnamon and ginger, natural remedy for viral infections.
Kwa hiyo kwa kweli karibu vyote ukiachilia mbali hizi ambazo zipo tayari, ukiweka na hivyo vingine ambavyo vinajulikana kabisa kwamba vina mchango mkubwa, then asali inakuwa na kathamani kakubwa. Vizuri sana. Kwa hiyo wito wangu kwanza ni kutumia mazao haya kama chakula. Okay? Lakini pili, tunaona tumekuja kuangalia hapa. Lakini akikuuzia chupa moja ya asali hukosi jambo. Kwa hiyo asali ya kwangu mimi nauza 15,000 kilo hii moja. Lakini ukienda kwenye maduka ma supermarket unakuta asali pale mpaka 60,000, 70,000 kilo hiyo hiyo moja. Sasa kwa vijana kila siku napiga kelele, ni fursa kubwa sana. Unaweza ukafanya kazi tena mambo yakakunogea vizuri tu. Unaona? Kwa kiuchumi unaona kabisa ni zao moja ambalo linaweza likakuinua haraka sana. Lakini kingine ambacho wakati mwingine tunakisahau, unajua Mungu alipoumba alikwenda kwa utaratibu, anakwenda hivi, leo anaumba hiki, lakini anafika mahali akataka dunia nzima sasa iwe na uoto, majani, miti, maua na nini. Sasa akaja kaumba na wadudu na nyuki mmoja wapo. Tegemeo lao la uhai ni hayo maua, ni hiyo miti yenye maua vile vile na